Huyu ndio Imam Hashim Magereka, yeye ndio kiongozi mkubwa hapa Sheikh Nurdin Kishki, yeye ndio kiongozi wa dini maeneo haya. Wallahi Sheikh Kishki, labda nikwambie kitu kabla hujapewa fursa ya kusema au wanafunzi kuongea chochote. Mimi mwenzio nilijitolea kama ulivyojitolea wewe kutangaza dini hii ya Kiislamu. Wallahi nilitia nia siku moja huku milimani, mimi ninavyojua Wakristo watupu. Mimi toka nazaliwa najua Waislamu mwisho pale Kinole tu, wazee wetu ndio wanatuambia hivyo. Kwa hiyo nikawa nimekariri leo neno hilo. Siku moja nikasema niko Singida, natangaza Uislamu huku vijiji vya Waislamu. Mbona huku Waislamu wengi? Kwani tusiende huko ambako kuna Wakristo wengi? Mwenzio Sheikh Nurdin Kishki, niliuza gari yangu Braves, ninunue amplifier na speaker, nipandishe milimani kuja kutangaza dini. Baada ya kupandisha huku milimani kufika hapo Kinole hapo, huku nilikuwa sina tawazo kama kuna Waislamu, huku ndo najua Wakristo watupu, nafikia kwa nani? Siku moja katika masiku ya Allah naongea la asri Kinole. Kuna muhadhara nje, lakini huwa natanguliza maneno kuongea la asri pale Kinole pale. Kijana mmoja kaja kuswali salati la asri kachelewa. Yule kijana alipokuwa anasali hivi, kila nikiongea maneno yanamshinda anafungua swala. Kila nikiongea maneno yanamshinda anafungua swala. Ikabidi baadaye asiswali, akae chini kabisa kwanza anisikilize. Nikimaliza ndio aswali. Hem kidogo kijana njoo njoo. Huyu mdogo ndio kafanya leo umefika wewe hapa Sheikh Kishki. Huyu bwana mdogo aliswali swala ilimshinda. Sijui nilikuwa nasema nini, yeye ndo anajua mwenyewe. Lakini ilimshinda swala huyu. Nilipomaliza swala akasema, Jafar, nikuombe kitu. Haya maneno naongea hapa haya kwetu huku ndani ndani huwa hayafiki, hakuna watu wanakuja kusema haya maneno. Nikuombe tafadhali, muadhara wenu baada ya hapa uhamishieni kwetu. Lakini kesho Ijumaa jigaweni. Mwenzio Mataula aswali hapa, wewe twende huko ndani ukakuone. Kuna Waislamu wengi, cha ajabu mpaka madrasa hamna. Lakini Waislamu kibao. Lo, iliniuma. Bwana mdogo huyu kati ya pikipiki yake mafuta. Na hapa tumuombee Mungu ampe afya. Juzi kapata ajali, kashono, ilikuwa leo apumzike, lakini kwa ujio wa Kishki kasema napandisha hivyo na kuja hivyo hivyo. Hapa na majeraha kibao, kavaa kanzu tu. Mungu amhifadhi inshallah. Tulipokwenda na pikipiki yake mpaka hapo kwao Kilunga bondeni hapo, shehe huwezi kufika sababu hakuna njia zaidi ya miguu. Kuna mlima wa hatari kushuka hapo chini. Ukishuka huko wewe balaa. Huko wewe mwamba. Hao mabwana wamepandisha masaa mawili wanapandisha, tunawasikilizia kwenye simu tu wanapandisha mlima. Huyu bwana mdogo akaniombea kwa viongozi, ama kuna shehe yuko Kilunga, yuko pale Kinole, aongee kidogo, atoe mawaidha hapa. Leo Ijumaa tumumsikilize, kama atatufaa wazee tualike muhadhara wao uje. Wazee akasema basi inshallah. Kuna shekhe pale Khalifa na imamu wake mzee Mtali wakanipa nafasi ya kusema. Basi nikasema ambacho Mungu amenijalia, wale wazee wakapenda nilichokisema. Wakasema kama muhadhara wenyewe ndio wa staili hii. Jamani Waislamu, nyie mnasemaje, waje wasije? Watu wa msikiti mzima wakasema waje. Kama waje, kila mtu atoe fedha, pikipiki zikodishe, vyombo vyao vibebwe vije hapa, muhadhara Ijumaa ijayo uanze. Sisi kwa mara ya kwanza tunahamishiwa hapo. Tulivyohamishiwa hapo, kuna vijana wengine wako hapa. Mmoja anaitwa Abdul Wahabi, mwingine anaitwa Abubakar. Wakasema bwana Jafari, pamoja na yote, huku juu pia kuna sehemu inaitwa Kibogwa, mbali kidogo kwa miguu, sijui utaweza. Nikasema mimi mwenyewe Mluguru, kwa pamoja kwetu milima hamna, mtapandisha. Tukaswali Ijumaa, ikapigwa simu kwa ushehe. Akasema kama kuna muhadhiri huko aje, sisi tuna hamu ya watu wa kuzungumza, hatuna watu wa kuzungumza huko. Hawa mabwana wakatupokea, tukaongea Ijumaa hapa. Shehe akasema kwa mara ya kwanza, Sheikh Salum subiri, najua umechoka, dakika mbili. Kwa mara ya kwanza Sheikh Kishki nikwambie, ndio niliona ajabu. Mjini ukitoa mawaidha msikitini unaweza ukaondoka hata maji ya kunywa hujanywa. Wallahi nakwambia, Dar es Salaam huko unaweza ukatoa hutuba Kishki mwenyewe, kwa sababu tu vijana wake wako makini kumzingatia. Akimaliza hutuba wanamwandalia maji ya kunywa hapo hapo, kwa sababu vijana tayari washaandaliwa. Lakini msikiti mwingine wote unaweza ukazungumza mpaka ukamaliza mzungumzaji, hata chupa ya maji usipewe. Mimi nilizungumza msikiti huu, imamu kwanza kaleta maji, baada ya hapo namaliza muhadhara, anasema Sheikh Jafari, hatuna cha kukupa. Anazama mfukoni yeye shekhe, anatoa 30,000 ananipa. Nikasema shehe ya nini? Huku kwetu watu ukipewa kitu usirejeshe wala kuhoji, we shika tu nenda. Nikamwambia shekhe tu na huku tuje kufanya muhadhara. Tulivyokuja huku wao tulifanya muhadhara huku tumekaa karibuni mwezi. Lakini sijamaliza Sheikh Kishki. Kubwa zaidi pale Kilunga pale, huyu bwana mara ya mwisho anasema pamoja unaongea kwenye ule muhadhara, kiu yetu hapa madrasa.
Madrasa hapa zimekufa, watoto wanazurula wako wengi, wote Waislamu watupu, madrasa hamna. Nikawahamasisha Waislamu, mnakaaje eneo hili? Mtume hasomwi, Qur'ani haisomwi, mnakaaje katika mazingira haya? Waislamu ijengwe madrasa, mnasemaje? Shehe hapo nako kama Madina vile, ukiwaambia kitu wanafanya hapo hapo. Tukachangisha mchango shekhe, ndani ya wiki mbili madrasa imesimama, ikapigwa kenchi, ikapigwa bati, kila kitu. Niliwaahidi tukija mwezi wa 10 ipigwe tiles tu ipendeze, iwe kama ya mjini na rangi ipigwe. Lakini nguvu zao wiki sasa hivi wamekuja zaidi ya watoto 40 hapa kutoka madrasa, wameanza kusoma rasmi na walimu. Njooni walimu, shekhe akuoneni nyie, hamwezi kupata nafasi ya kusema walau muonekane. Walimu njooni, hawa ndio walimu wa huko, ndio wanafundisha alif b t f. Hapa shehe, simama hapa, unaenda wapi? Ah, na viatu eh. Anaogopa kuonekana Mluguru halisi katembea pekua mjomba. Maana Waluguru mjini nako kuna mambo mengi mjomba. Ah, Waluguru wenzangu mjomba. Huyu bwana anaitwa Abdul Wahabi, mwenzie huyu anaitwa Sheikh Abdul Mdengo, lakini kuna Abubakari hapa. Hawa wote ndio vijana ambao wanafanya harakati za dini huko chini. Madrasa wamekabidhiwa na wazee wao kupitia Sheikh Mtali na khalifa wake. Wamepewa jukumu madrasa hii sio mpaka mwalimu atoke mjini. Nyinyi wenyewe mnajua mlichokijua, kaeni somesheni watoto. Hawa sasa hivi ndio walimu wa huko, mashallah. Ehe, Mashekh fadhali, Sheikh amewaona. Lengo langu Sheikh awaone. Sasa najua kiyama peponi mtakuwa naye. Mashallah. Sasa madrasa kule imefufuka. Tukaja na hapa pia Sheikh wangu, madrasa ipo imezubaa, wanasoma watoto wawili. Tukawaambia wazazi, inakuwaje pepo hamwezi kuipata nyie bila madrasa? Watoto wasome humu. Shekhe wangu, toka tulipotoka sasa hivi ni mwezi wa 4 wa 5, nimekuta madrasa imejaa hapa, si kawaida. Sheikh Salum, wewe ndio historia yako imeishia hapa. Wewe ndio umemleta Sheikh Kishki. Bila wewe Sheikh Kishki asingefika hapa. Rudi kakae. Sasa hapa pia walimu wakapatikana. Mmoja kasoma Qur'ani, umemsikiliza. Yuko na walimu wenzie hapa, Sheikh Chunga Nguo sijui yuko wapi. Sheikh hakufahamu hata kwa sura kuona. Huyu bwana aliyovaa kofia ya watu wa Indonesia. Huyu ndio khatibu wa hapa, ndio mtoa hutuba, lakini pia ni katika walimu wa madrasa akishirikiana na shekhe hapa aliyosoma Qur'ani. Hawa ndio wanasimamia gurudumu la dini mahala hapa, wanafundisha alifu, kurithisha kizazi la ilaha illa Allah. Sheikh rudi kakae. Kwa hiyo wazazi wakahamasika. Sheikh akasema shida yetu sisi huku moja tu, hatuna watu wa kuhamasisha watu dini. Mashehe wote mnaishia Dar es Salaam na Morogoro mjini, milimani hampandishi. Angalia, umewaita wazazi watu wote leo wamekuja, wanafunzi wamejaa. Nani angewaita? Sisi wametuzoea, wangetudharau, wasingekuja. Lakini kiu yetu kubwa sasa, hawa nao tuletee Kishki hapa. Hapo ndio kimbembe hapo. Huyu bwana na jopo lake sema, kama we mwamba umepandisha mlima umefika kwa Waruguru wenzio. Waruguru wenzio, kiu yetu kubwa Shekhe Nurdin Kishki kumuona live akizungumza hapa kwetu. Unaliweza hilo? Nikamwambia Kishki, mimi mtu wangu, piga ua chinja garagaza, nitapambana mpaka nimpate. Kweli bwana? Nikasema msijali, nyie kazini dua tu, Mungu alainishe moyo wake basi. Lakini Sheikh Kishki katika mashehe ambao hawana kibri hata chembe, mashehe ambao hawajisikii. Mwamba huyu jana ungemuona amemkumbatia mlemavu mchafu, ye kanzu yake mpya safi, kamkumbatia shekhe. Hana kibri huyu jamangu, namkubali mie. Yeye mwenyewe anasemaga Jafari huyu yuko tayari kupambana na visu, lakini hakubali sehemu mimi natukanwa, yeye yupo atapambana. Nampenda sana kutoka moyoni jamaa, nampenda sana. Siku hiyo nimekwenda kuongea kwenye TV yake Kishki TV. Naingia tu chini kuna msikiti wa wanafunzi pale katika shule yake. Nikaswali insha, mwamba kidogo naye katokea hapo hapo. Nikasema toba, kumbe baba upo. Akasema nipo. Shehe, kabla sijaongea mengi, mwenzio nimetoka milimani huko. Kuna Waislamu huko wanakutaka. Ukazungumze nao walau lisali moja tu, wasikie sauti yako live milimani juu huko. Shehe, unasemaje? Wallahi kama namsifia Mungu anihukumu jahannam. Alinijibu pale pale, kitu ukiniambia we Jafari huwa misipingi. Katika vijana wenzangu ambao nawakubali, we ni mmoja wapo, huwa unaga longolongo. Madamu umeniambia Wapigie simu wapange tarehe, naenda. Hakupepesa maneno wala sikumbembeleza. Lakini kuna mashehe ukenda kumwalika aje kwenu, subhana al-maliki al-quddus, upige magoti utie na udhu, sijui upige ufike na istighfari mara elfu siku mzima unamwazia yeye tu, nitamuanzaje? Na ukimwalika anakuna kitambi chake, wallahi ulikuwa unasemaje sijaelewa, rudia. Shekhe, unarudia kumwalika mara sita. Na vile vile jibu anakuambia tafuta. Kuna shekhe mmoja kule alialikwa Kibogwa, Kilunga, Lubwe. Aliwajibu kama mnataka nije huko nitafuteni 300,000. 200,000 niwaachie wake zangu wawili, eti bajeti ya kula yetu sisi ya wake zake. Inna lillahi. 100,000 ndio nitie mafuta nije huko. Wakasema shehe, kama mpango wenyewe ndio basi shehe, endelea kutoa hotuba huko kwa unakotoaga. Ikashindikana huyo shekhe, na msimtaji, lakini ikashindikana kuja huko, lakini hakufanya vyema. Sheikh Kishki, nikwambie kitu, wewe unafaa kuwa kigezo cha wanadawa wote Tanzania. Narudia tena, Sheikh Nurdin Kishki anafaa kuwa kigezo cha wanadawa wote Tanzania, wakubwa wakubwa. Amekubali leo kupandisha milima, njia mbaya, njia korofi, gari ya milioni 300 ile pale. We nikwambie, we Mluguru mwenzangu, ungenunua gari kama ile huko unaleta huko? Nikuulize Mluguru mwenzangu bwana Hasani. Gari kama milioni 300 mjomba Mkude, uipandishe kwenye mikorongo huko, wewe unaumwa? Lakini Sheikh Kishki kakubali, hakuangalia thamani ya gari yake, kapandisha, kaangalia la ilaha. Shekhe, hayo ni machache ya kwangu siku ya leo. Niombe mwalimu, kama kuna mtu ameandaliwa asome kidogo, shehe azungumze, ratiba isiwe ndefu inshallah, safari yao inaendelea inshallah. Niandalie basi vijana. Kuna vijana wanasema nataka msikie kijana. Takbir! Takbir! Jamani, huyu ndio kaandaliwa mtoto mzuri. Sijui atakuwa mchumba wa Sheikh Nuruddin Kishki, sio atakuwa wa kwangu. Tutagombea baadaye. Kwa hiyo tumsikilize. Karibu mtoto mzuri. Jina lako nani? Karibu.
Saumu.
Salamu pia salamu.
Assalamu alaikum.
Usile kitu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tema kwanza, tema hiyo.
Usile.
Tema basi kwanza. Kisha meza, kisha meza.
Haya haya, sasa soma mada yako.
Haya, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Ma, twende ma.
Ma nini, man nani, min kutoka, aina wapi, baitu nyumba, sokoni. Ma ismuka ya ahi, na jina lako ndugu yangu. Ismi Twa, jina langu Twa. Mi aina chita, nakuja kutoka wapi? Chitu minalobai, nakuja kutoka nyumbani. Ila aina tasahabu, wapi unakwenda? Tasahabu ila madrasa, nakwenda darasani. Aina madrasatuka, wapi darasa lako? Madrasati fi chama, darasa langu lipo chama. Man abuka, nani baba yako? Abi ismu dash dash. Alaka hu, je unaye ndugu? Namli ahu, ndio naye ndugu. Aina ahuka, kapi ndugu yako? Izahaba ila soko, ndugu yangu amekwenda sokoni. Mama zahaba, kwenda pamoja na nani? Zahaba ma abi, kwenda pamoja na baba.
Haya, inshallah inatosha.
Takbir! Takbir! Jamani, mimi binafsi natamani mtunze mtoto. Nimetoa hela kwenye wewe msheni azime 20,000 hapo nimpe mtoto. Do, mashallah, mashallah. Do. Angalieni mtoto mdogo amepiga Kiarabu, mashallah, jazakallahu khair. Mtoto mdogo Vitu kama hivi Waislamu kutunza hawataki. Ingekuwa wamekuja waimba mziki hapa chama chama seke mandindinde, usiwasikilize mapembembe, mngewatunza hapa. Takbir! Raha sio raha, ameweza kuweza. Takbir! No. Wallahi Sheikh Kishki ujionee mwenye katoto kana miaka miwili na nusu. Kana miaka miwili na nusu. Sheikh Kishki mwenye kamtunza mwekundu wa Msimbazi. Hiyo katunzwa, ndiyo katunzwa hiyo. Mshikie mjomba, we usiangalie mjomba hivi. Shike, usike vizuri we. Mashaallah. Da. Sheikh naona kama ratiba sio nzuri sana. Da. Sheikh Kishki tunatamani tuchukue mjukuu wako, baba mama, mjukuu wako mbona mzuri? Wewe umepata mjukuu bora.
Sheikh, kuna mmoja naye wa Kilunga kaandaliwa.
Aya, kuna mtoto Sheikh Kishki, samahani tunamalizia hapa. Amesoma mmoja Kilunga, pia asome mmoja inshallah. Kutoka chini kule uko nikozungumza tulikoanzia kuja huku juu, pia kuna mtoto ameandaliwa, naomba aje mara moja. Kutoka chini kule Kilunga, Lubwe Lubwelu. Ndio huyu mashallah. Mashallah. Haya. Dada karibu. Jitambue.
Kwa majina ninaitwa Shamsia Abbas. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yazakkaru fatanfa'ahu dhikra. Amma man istaghna fa anta anhu tasadda wama alayka alla yazakka wa huwa yaghsha fa anta anhu talaha. Kalla innaha tadhkira faman sha'a dhakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara biaidi safara kiramin barara. Kutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faqbara thumma idha sha'a anshara. Kalla lamma yaqdi ma amara. Falyanzuril insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa fa'ambatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghurba wa fakihatan wa habba mata'an lakum wal an'amikum. Fa idha ja'atis sakhah yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in yawma idhin sha'nun yughnihi.
Wujuhu yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawmaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Sadaqallahul azim.
Takbir! Takbir! Atunzwe huyo, atunzwe. Soma Qur'ani imenyooka, Qur'ani safi, makhariji mazuri. Insha Allah tutaandaa mashindano mwakani. Mwakani tutaandaa mashindano. Watoto wa takbir! Sheikh Kishki naye anamtunza binti kutoka Kilunga, Lubwelu, mashallah. Takbir! Jamani, raha sio raha. Amesoma vizuri, akisoma vizuri. Kuna mtu hapa hata alifu hajui na katika akasoma vizuri. Wewe mwenyewe hata alifu hujui kasoma vizuri wapi? Haya, inshallah. Tunapata Qur'ani mata yasar inshallah. Ameandaliwa mwalimu wa madrasa hapa ndio atasomea Qur'ani kwa kidogo inshallah. Shukran, karibu. Shika zote hizo.
Zote sio mzigo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار لفي نعيم. وإن الفجار لفي يصلونها يوم الدين. وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق